Alichofanya Jabali. Sasa wachezaji ambao wale ambao matured wengi unaweza ukafanya vile unakutana kucheka tu. Ndio unakuta watu kama akina Chama unaweza ukafanya vile, akina Aziz Ki akawa na kucheka tu. Lakini mchezaji ambaye bado kichwani kwake hayupo sawa sawa, hajamachua, ndo anafanya vitu kama alivyofanya Jabali. Kwa sababu yake bila video supporter yale yote yalikuwa hayaonekani, yani amekufa. Umeelewa? Kwa hiyo mantiki ya swali lako kwamba video support inaonekana imekuja kuwaumiza sana Simba. Yaani imekuja tunasema kuwaumbua sana Simba tofauti na msimu ulioisha. Kwa mfano ingekuwa msimu ulioisha Simba ameshafaidika ingekuwa mara tatu.
Salum MNOLELA, mambo vipi?
Ah, safi, vipi ndugu?
Mambo yanakwenda?
Ah, salama kabisa.
Umeitizama performance ya Simba Sports Club leo?
Ah, nimewaona mnyama. Nimeona wameperform vizuri, wamecheza vizuri, wamepata alama tatu ambazo wamezipambania bwana Saidi kwa machozi, jasho na damu.
Hapo hapo kiufundi tu ulikuwa ni mchezo wa aina gani? Maana mapema tu amepata kadi, ametoka mchezaji na ni mara ya pili mtawalia kupata kadi kwa upande wa Simba Sports Club. Maana yake kwenye kikosi chao mechi mbili, lakini kadi nyekundu mbili. Hii inaonyesha nini bwana MNOLELA?
Ulikuwa ni mchezo ambao ulikuwa unabadilika kulingana na mazingira, kwa sababu ulivyoanza nafikiri walimu wote wanafikiri kama ulitazama waliingia na mifumo ambayo inafanana, isipokuwa wachezaji tu wa kuwatumia ndo walikuwa tofauti. Wote waliingia na 4-3-3, Simba waliingia hivyo pamoja na Pamba nao waliingia hivyo hivyo. Pamba kasoro moja ya Pamba first half ambayo kitu kilichowagharimu kwenye huo mfumo ambao Baraza aliweka wa 4-3-3, aina ya wachezaji ambao walikuwa anawatumia ndio ilikuwa tatizo, kwa sababu wachezaji wake ukiwaangalia kwa asilimia kubwa walikuwa wachezaji ambao wako more direct, wachezaji wengi wa kushambulia, umeelewa? Sasa Simba, mwalimu Steve Barker yeye aliweka viungo wengi timu yake kama uliona. Mchezaji ambaye alikuwa sio kiungo ambaye unaweza kidogo ukasema huyu ana kasi ana nini, alikuwa Libasi. Lakini ukimwangalia Ula anaweza akaja ndani akapiga pasi akaondoka. Yaani Simba katika wachezaji sita waliokuwa juu kwenye kushambulia, wachezaji wote wale ni viungo, umeelewa? Wote sita. Sasa ukimwangalia mwalimu Baraza, wale wachezaji sita waliokuwa huku juu, ana wachezaji watatu ambao wao ni washambuliaji, umeelewa? Kina Mafie, Machupa yule nani, ukimwangalia umeelewa, wote walikuwa ni watu ambao wa kushambulia mbele. Zabona pia Mayombe naye mtu wa kushambulia vile vile mbele. Hapa kwenye kiungo Siwa pamoja na yule Ochieng pamoja na Kibinge, hao ndo wachezaji ambao walikuwa wanacheza katika midfield, nao ukiwafuatilia na Kibinge ni mtu ambaye pia mzuri sana akiwa anacheza pembeni. Siwa naye unakumbuka alivyokuwa Kagera, naye kuna wakati alikuwa anatumika kama mshambuliaji au nyuma ya mshambuliaji. Kwa hiyo mwalimu Baraza aliweka wachezaji wengi sana washambuliaji kwenye timu. Unacheza na Simba ambayo imejaza viungo wengi. Nafikiri Baraza yeye alitaka sana kuifungua mechi mapema. Yaani alikuwa anatafuta sana matokeo, yaani hakuja na mfumo ambao wa kujilinda sana. Nafikiri aliona kama Simba anawaweza, ngoja nitafute matokeo mapema ili niweze kurelax baadaye. Lakini sasa ikatokea bahati mbaya mwenzake Steve Barker ameweka watu wengi, viungo wengi kwenye timu. Kwa hiyo wale washambuliaji wake wengi kule mbele wakawa hawapati service. Umeelewa? Muda mwingi Simba walikuwa wao ndo wanamiliki mpira. Kwa hiyo wale mbele akina Mafie kule au akina Zabona walikuwa wanaonekana kama wanazurura tu kule mbele. Ndio maana wakafungwa goli mbili za chap chap.
Mwalimu MNOLELA, ukiacha na performance ya Simba Pamba Jiji kiujumla, namna gani mwalimu Baraza ameingia kwenye mchezo wa leo, natamani walau kwa uchache ulizungumzie hili. Simba michezo miwili, football video support inaamua kwamba ile ni red card. Michezo miwili mtawalia, hii imekaaje kiufundi kabisa? Nyi wachambuzi mna jicho la kuona mbali kwenye mambo kama haya.
Simba picha ambayo ninaipata mimi kwa red card zote mbili ambazo wamezipata, kwa sababu ni red card za kujitakia kwa wale wachezaji. Aliocheza Duchu na unatoka unazamilia kabisa, unakanyaga mtu mpira wa juu ya Jabal leo unaenda unampiga mtu kiwiko. Hizi zote ni red card ambazo mchezaji amezitafuta.
Yaani wamejitakia wenyewe. Kwa mfano leo Jabali unaona kabisa ni mchezaji ambaye red card alikuwa anaitaka. Mechi inachezwa muda mwingi anaongea leo na referee, muda mwingi leo ulimuona alikuwa anagombana na wachezaji wa Pamba. Kwa hiyo kimtani mtani unaweza ukasema labda Jabali alikopoa na mpango wake leo bwana mimi naitafuta red card kabisa. Unaweza ukaongea hivyo shabiki wa Simba kuna, lakini ukimwangalia Jabali leo alivyokuwa anacheza, unaona leo sio Jabali yule ambaye sisi tunamjua. Yaani leo kwanza alikuwa kama mtu fulani ana hasira muda mwingi alikuwa anatumia kuongea na wachezaji wa timu pinzani, referee, umeelewa vizuri. Baadaye mwisho wa siku alifanikiwa kumpanikisha Pamba, ndo ameenda kucheza ile faulu aliocheza, kwa sababu unajua mpira kwenye timu mkicheza, hata mpinzani pia na walimu huwa wanaambiwa wachezaji wao, katika hii timu mchezaji fulani ndo mchezaji hatari, kwa hiyo kuweni naye makini, huyu msimwachie nafasi awe huru muda mwingi, msimwachie. Kwa hiyo sometimes wachezaji washajua wewe ndo hatari kwenye timu, tunachezaje na wewe? Lazima tukuwalasi, tukusumbue, tukutie maneno, wakati mwingine tukugonge gonge kidogo viatu ili usiwe na raha kwenye mechi. Umeelewa? Na mchezaji mwepesi ndo ana panic. Umeelewa? Sasa akipaniki ndo anafanya vitu vya ajabu kama alichofanya Jabali. Sasa wachezaji ambao wale ambao matured wengi unaweza ukafanya vile unakutana kucheka tu. Ndio unakuta watu kama akina Chama unaweza ukafanya vile, akina Aziz Ki akawa na kucheka tu. Lakini mchezaji ambaye bado kichwani kwake hayupo sawa sawa, hajamachua, ndo anafanya vitu kama alivyofanya Jabali, kwa sababu unaona kabisa leo Pamba walikuwa wanamfanyia makusudi tu, mara wamtie maneno, wamsukume sukume, wamchezee faulo. Kwa hiyo yeye sasa akaamaki, umeelewa? Unajua ile kapaniki, karuka juu, mtu kidogo kamsukuma yeye kashuka na kiwiko. Sasa katika ligi ambayo tayari na video support, ukifanya tukio kama lile la makusudi, wewe sasa unaonekana ni mchezaji ambaye bado hauja
Hapo hapo kuwapo wanaosema kwamba hii video support imekuja kuwaumbua hizi timu kubwa, na wapo waliokuwa wanabebwa wanasema msimu uliopita, ndio maana mara hii mambo haya yanajitokeza mapema,
Na hii nafikiri ni ishara tosha kwamba wakubwa safari kazi wanayo, ila sasa mpaka hapa tulipofikia inaonekana imemuathiri sana Simba isipokuwa
kwa maana Simba alikuwa anabebwa.
yani sasa kwa maana hiyo unaweza ukasema labda bana Simba kwa ukitoa hii video support, wakati ule video support haipo, wakati wanabishana nani alikuwa ananufaika sana na makosa ya waamuzi, nani alikuwa anufaiki. Kwa hiyo mpaka sasa ukisema tu uchukue kwa takwimu ndogo kwa mpaka hapa, manake matukio yote yale marefaria wa kuona, umeelewa? Ile la Jabali leo limekuja kurudiwa na video support, la Duchu limekuja kurudiwa na video support, lile la penati leo tena limerudiwa na video support. Maana yake bila video support yale yote yalikuwa hayaonekani, yani yamekufa. Umeelewa? Kwa hiyo mantiki ya swali lako kwamba video support inaonekana imekuja kuwaumiza sana Simba, yani imekuja tunasema kuwaumbua sana Simba tofauti na msimu ulioisha. Kwa mfano ingekuwa msimu ulioisha Simba ameshafaidika, ingekuwa mara tatu kafaidika, asingepigiwa penati, kafaidika red card ya Duchu ilikuwa mfukoni, red card ya Jabali. Lakini video supporter ndio imesababisha Simba amepigiwa mkwaju wa penalty, Simba ana red card mbili ambazo hawa wachezaji watakosa mechi mbili mbili. Maana yake bila video support Simba mpaka sasa hivi angekuwa kwanza ana red card. Simba mechi ya leo angeondoka na clean sheet, si ndio? Penalty isingekuwepo. Simba angekuwa anamtumia Duchu mpaka leo. Simba angemtumia Jabal kwenye mechi mbili zijazo, ikiwepo mechi ngumu ya Singida. Kwa hiyo bila hii manake Jabal angecheza, Duchu angekuwepo. Kwa hiyo hii video supporter kusema kweli imekuja kuwaumbua kweli mnyama. Na wasipojiangalia Simba wataisha. Yaani wachezaji wao wataisha. Manake kila mechi red card.
Ndio.
Kila mechi red card. Wataisha. Sasa mwisho wa siku unakuta wachezaji wote wamepewa kadi nyekundu. Umeelewa vizuri? Wasipojiangalia wataisha wachezaji wao. Yaani kama Steve Barker pamoja na benchi zima la ufundi pamoja na meneja wa timu na viongozi.
La ufundi.
Sometimes wa viongozi wanaruhusiwa pia kwenda kuzungumza na wachezaji. Wasipoongea na wachezaji wao, wawe na nidhamu nzuri, wachezaji wa Simba wataisha kwa kadi nyekundu kila mechi wanachukua.
Ndio.
Kwa sababu ni kadi ambazo wanazitafuta. Yaani ni kadi unaona hii mbona kadi mtu ya kujitakia nyepesi.
Mbona nyepesi sana hii.
Una kwa mfano hata yule bwana mdogo naye kwenye box hamna hata sababu ya kucheza ile faulo, mtu alikuwa anageuka yupo nje ya box, unaenda unamkwatua. Yaani pia nafikiri Simba, mimi kwa ushauri sasa, mazoezini Pia mwalimu nafikiri awe sijui anafanya nayo hiyo, yani kama ishara ya cheza faulo unajifanya pia twende tukacheki ili iwaingie akilini. Yani Simba kama bado hawajakubali, yani hawa kama hawajui kama kuna video support. Umeelewa? Yani bado kwenye vichwa vyao haijawaingia. Wao wanaona ile ile tu ligi ya msimu ulioisha ya kisela ile, unamkata mtu refa kafunika, kwa vile nyinyi timu kubwa twendeni. Ila sasa hivi watu wameona penalty, red card, watu refa tulia, twende tukaangalie.
Ya, hakika hakika.
Na sasa hivi watu wote wakienda kuangalia pale, sasa hivi watu wote wanaona.
Ndio. Macho yote yako pale pale.
Kwa mfano ile red card kwa mfano ya Jabali, mimi nilikuwa namwangalia msemaji kule Ahmed Ally, alikuwa na Chiko.
Ndio.
Unaona alikuwa anaongea kabisa Ahmed Ally, Chiko kama alikuwa anamwambia bwana kapiga kiwiko. Ahmed Ally naye akaonesha kwa ishara, naye kaangalia akaona. Yaani hata wenyewe tu waliona.
Manake sasa hivi hakuna mjadala mkubwa.
Yaani hakuna mjadala mkubwa. Kwa hiyo wachezaji ukiona kuna video support alafu unafanya tukio kama lile la Jabal, wewe mchezaji utakuwa una shida kidogo. Umeelewa?
Hapo hapo. Hapo hapo performance ya Libasse Gueye, michezo miwili ana assist 3. Hii ina akisi nini kwa upande wa Simba Sports Club?
Hivi leo ile assist ile kipa si alicheza kipa ile inahesabika assist.
Kipa kacheza.
Kipa ilipigwa Chama ya kwanza kipa akacheza.
Ya Anicet Oura huko kutoka hapa.
Anicet Oura. Okay, nikaa najua unasema ya okay, ile mechi ya pili alipiga mbili. Ya kwanza alipiga mbili tatu saizi.
Alipiga mbili.
Na performance yake ambayo ameifanya leo pia na hizo assist zake tatu, manake anakwambia kwamba anaendelea alipoishia msimu uliopita, kwa sababu katika moja wa wachezaji walikuwa muhimu sana kwa Simba ni yeye Libasse.
Ndio. Ndio.
Umeelewa? Na uzuri mchezo huu pia kama ulisikia tetesi zilikuwa zimeanza, anaweza asiwepo majeraha na nini, lakini amepatikana na ameendeleza kuonesha makali yake vile vile. Sasa hapa ndio umuhimu wa mchezaji mkubwa, mchezaji mwenye quality kubwa kama Libasse ndio unaonekana kwenye mechi kama hizi zinazoonekana ngumu, unafanya jambo.
Ndio.
Ujue huwezi kuwa mchezaji bora au mchezaji mzuri ukiwa unafanya kitu kwenye mechi moja afu zinakuja mechi mbili, tatu, nne hamna ulichofanya, unakuja kufanya mechi ijayo. Kwa hiyo ukifanya kwa muendelezo, hapa ndo utofauti wa mchezaji wa kawaida na mchezaji mkubwa unapotokea.
Ndio. Ndio.
Kwa hiyo Libasse anaonesha utofauti wa yeye na wachezaji wengine.
Hakika.
Na Libasse the way tu anavyocheza, ukimwangalia tunaona huyu ni professional. Yaani ukiambia huyu mchezaji wa kigeni katoka nje huwezi ukakataa. Ukimwangalia Libasse anavyocheza tu ukiambiwa bwana huyu ni X factor huwezi kukataa. Yaani kwa Simba sasa hivi, yani Libasse the way tu anavyocheza kwangu mimi naonaga huyu Libasse ujue vizuri ukimchukua ule kuna nchi fulani Ulaya yule anacheza yule bila wasiwasi. Libasse
Ukimchukua Ulaya anacheza bwana.
kuna nchi fulani fulani Ulaya yule anacheza.
Hapo hapo tukiendelea bwana. Mwalimu leo ameamua kuanza na Elie Mpanzu Kibisawala huku Ibrahim Doumbia akianza nje. Mwalimu amekiona nini au ndo Doumbia bado hajaunga moja kwa moja?
Nafikiri mpango wa mechi ya leo mwalimu alikuwa anahitaji sana kuwa na viungo wengi kwenye timu.
Ndio.
Umeelewa? Ni mechi ya Pamba, ni mechi ngumu sana kwa Simba, na kocha Steve Barker ashacheza na Pamba, anawajua ubora wao.
Ndio.
Kwa hiyo alikuwa anataka kuwa na squad ambayo iko full. Umeelewa? So squad ambayo utakuwa na mchezaji ambaye unakuwa kama unabahatisha.
Ndio.
Yaani atanipa au hatonipa. Yaani anataka
Kwa maana ya kwamba Doumbia, kwa upande wa Doumbia Simba wamefeli.
mimi kwangu hapana. Mimi kwangu, na nilikwambia Doumbia mimi kwangu namuona ni mchezaji mzuri, anatakiwa apewe muda. Umeelewa? Mimi ikifika wakati Doumbia niko da hapa hapana, huyu hawezi kubadilika, nitakwambia bwana hapa amefeli.
Ndio.
Yani Doumbia mimi nampa muda, nikiona nimetosheka nitakwambia bwana Doumbia hapa hana jipya tena la kunipa, amefeli. Lakini kuna
Wastani mechi ngapi?
zikifika nusu msimu, unaweza ukasema mwingi, ila mpaka sasa nusu msimu bado mechi 13 tu zishachezwa mbili. Kwa hiyo akinipa nusu msimu mimi ndo naweza nikasema bwana hapa sio, hapa ndio. Kwa sababu hapo wachezaji wengi wanawika sasa hivi.
Ndio.
Walianza ligi kawaida tu au vibaya. Kwa mfano hata sisi tuna kumbukumbu na Chama. Chama alikuja kawaida tu Simba mpaka msimu wa pili ndo akachochea.
Ndio.
Huyu Aziz Ki unakumbuka kuna wakati akanawekwa nje hadi na Faisal Salum, ambapo sasa hivi anaimbwa kuliko wote.
Hakika, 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 hakika.
Kwa achezi kwa Faisal, umeelewa?
Ndio.
Baadaye Fei ameondoka, amechukua nafasi, ndio huyu hapa Azizi.
Star wa Yanga. Kwa hiyo mpira sometime yupo mchezaji anachanganya taratibu taratibu, ila tu ndio mchezaji huwaga anaonesha, unaweza ana control, anaachia, da huyu bwana
We control umeziona kwa Dumbia?
Control zipo vitu huoni, akiweka ngoma kifuani akishusha chini, anavyoondoka anavyotema ngoma kwa vichwa.
Katuliza picha.
Dumbia mbona lile yule top scorer yule akianza kufunga kamatiki, mfungaji bora ligi hii.
Acha kabisa kabisa hiyo Bwana MNOLELA, mimi naomba nikutakie siku njema tafadhali.
Mimi pia ndugu yangu.